Na siku ya leo nakujia moja kwa moja kutoka studio zetu za mjini Eldoret. Mimi ni Lois Wangoi. Tuanze na taarifa hii ambapo dereva wa mbio za magari Maxine Wahome ameshtakiwa na makosa ya kumuua mpenziwe marehemu Asad Khan. Alipofika mbele ya jaji Lilian Mutende kwa njia ya mtandao, Maxine amekanusha madai na kupelekwa rumande katika gereza la wanawake la Lang'ata. Kiongozi wa mashtaka ya umma wiki jana aliidhinisha mashtaka ya mauaji dhidi ya Wahome ambaye alikuwa nje kwa dhamana akisubiri uchunguzi wa kifo cha mpenzi wake. Awali alikuwa akichunguzwa kwa madhara makubwa kabla ya mashtaka kuongezewa na kuwa mauaji baada ya Khan kufariki alipokuwa akipokea matibabu hospitalini. Siku ya Jumanne, wakili wake Philip Murgor alisema Maxine Wahome hakuwa na hatia na haelewi ni kwa nini bado anazuiliwa.
Your Honor, the matter is coming up for the IO to file his returns to court on the orders which were issued.
Business application number E3922 of 2022.
Actually before Justice Mutende for her first appearance. Your Honor, although the DPP has made a decision in that matter, kindly just place the file aside, Your Honor. Your Honor, the matter is coming up for the IO to file his returns to court on the orders which were issued.
Business application number E3922 of 2022.
Actually before Justice Mutende for her. Your Honor, although the DPP has made a decision in that matter, kindly just place the file aside, Your Honor. Your Honor, the matter is coming up for the IO to file his returns to court on the orders which were issued.
Business application number E3922 of 2022.
Actually before Justice Mutende for her first appearance.